Ningependa kupeana rambirambi zetu za dhati kwa familia ya mwenda zake, hususan kwa kakangu Spika kwa kumpoteza mama mzazi. Wahenga wanasema kwamba mti mkubwa ukianguka wana ndege huyumba, na bila shaka mama aliyelala pale, ukisoma historia yake, amezaa watoto, ana wajukuu, ana vitukuu, hata vimbwelekeza ako navyo. Ni mti mkubwa ambao umelala, kwa hivyo bila shaka makinda aliyoacha yatayumba. Yetu ni kuwapatia bega la kuegemea wakati huu mgumu. Spika Wetangula, kakangu Tim, ni majonzi makubwa, lakini yetu ni maombi kwamba Mwenyezi Mungu alifanye wingu hili la huzuni, alifanye jepesi na aliepushe kwa haraka. Rais, mengi yamezungumzwa hapa, lakini mimi nataka nizungumze hivi kwamba mti wenye matunda haukosi kupurwa mawe. Hakuna mti usiokuwa na matunda utaona watu wamejaa pale wanaupura mawe. Ukiangalia serikali yako, ikiwa haki niende kwa haki, kuna mengi umefanya. Kuna vitu ambavyo serikali zilizotangulia ziliogopa kuzifanya. Mimi na wewe tulikuwa mawaziri katika serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki, na mambo ya universal health haikuanza na wewe, ilikuwa program katika serikali ile, lakini kwa sababu ya ati-ati na woga ile program ilisambaratika. Mambo ya affordable housing, Mheshimiwa, hukuanza na wewe, haikuanza na wewe. Serikali nyingi zilizopita zilikuwa na miradi kama hii, lakini hawakuthubutu kutekeleza miradi hii kwa sababu ya woga. Lakini leo hii umejitokeza kimasomaso kulivalia hili jambo njuga. Rais, usishangae kwamba unapura mawe. Wewe ni mti wenye matunda, na kwa sababu unachofanya ni kitu ambacho kinafaidisha mwananchi wa kawaida, usife moyo Rais. Kuna mengi yataandikwa, kuna nyimbo zitaimbwa, lakini kwa sababu ya upendo wako wa nchi hii na wananchi hawa, usife moyo. Yale unayofanya ni mambo ambayo yanafaidisha mwananchi. Mheshimiwa Rais, katika jamhuri yetu ya Kenya lazima tutofautishe demokrasia na utovu wa nidhamu. Demokrasia na utovu wa nidhamu ni vitu viwili tofauti. Mwananchi yoyote yule, awe mtoto, awe ajuza, awe mzee, ana haki ya kukosoa serikali yake. Ile ni haki ya kidemokrasia. Lakini haki ile katika katiba yetu ina mipaka, na ukivuka ile mipaka, sheria lazima ikuandame. Utovu wa nidhamu umezidi katika nchi yetu ya Kenya, na tunajigamba eti ni demokrasia. Tunazo sheria tumepitisha, na ni muhimu sheria zile zinolewe makali na zifanye kazi. You cannot get personal. You can criticize this government. You can criticize the policies of this government, but you cannot get personal. Na ukifanya hivyo umepita mpaka, na sheria lazima ikufuate. Langu ni wale ambao tunawapatia sheria hizi wazitekeleze. We have enough laws to deal na utovu wa nidhamu huu ambao tunauona. Rai yangu ni kwa polisi. Sheria mko nazo, tumepitisha pale bunge. Nafikiri Mheshimiwa Ichung'wah amezungumza hapa kuhusu sheria ya computer misuse. Iko waziwazi bayana. Ukikejeli mtu, ukitukana mtu, ukifanya nini, sheria iko itakubana. Please let us enforce that law to bring about discipline in this country.
Wahenga wanasema kwamba, na uzuri niko na mhenga mmoja hapa anaitwa Waziri Joe, tuko naye hapa. Wahenga wanasema asifunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Hawa watoto ambao wanaleta shida ni watoto wako majumbani kwetu. Wewe kama mzazi ukishindwa, ulimwengu hautashindwa. Na ulimwengu ukimwandama mtoto wako, usio wa kwanza kupiga mayowe. Manake tuko tayari kudumisha demokrasia, lakini hatuko tayari kudumisha utovu wa nidhamu. Nikimalizia, yangu ni maombi kwamba roho ya mwenda zake Mwenyezi Mungu aiweke pahala peponi. Asanteni sana. Basi ningependa kumwalika Prime Cabinet Secretary